Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuripotiwa kutoka kwa nyota wake. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la AUBIN KRAMO, ambapo tunafahamu wote kwamba AUBIN KRAMO ni nyota ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Nyota huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa tunavyoongea tayari amesajiliwa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, lakini hajaweza kucheza mechi hata moja ya kiushindani katika kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni kutokana na kupata majeraha ya mara kwa mara. Majeraha haya yanamfanya mchezaji huyu kushindwa kuonyesha makali yake katika kikosi cha Simba Sports Club. Na habari kufikie ni kwamba Simba wameweza kuthibitisha kwamba wakati wanamsajili mchezaji AUBIN KRAMO kutokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast, basi kwa upande mwingine waliweza kumsajili akiwa na majeruhi pasipo kufahamu. Kwa hiyo tunaona Simba waliweza kumsajili mchezaji ambaye alikuwa na majeraha ambayo aliyapata wakati wakiwa ASEC Mimosas. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu hii huenda ikaachana na nyota huyu katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu taarifa zinaripoti kuwa klabu ya soka ya Simba inapanga kuachana na winga AUBIN KRAMO kwenye dirisha dogo la Januari kufuatia majeraha yaliyomwandama na kumweka nje kwa muda mrefu winga huyu machachari AUBIN KRAMO, raia wa Ivory Coast. AUBIN KRAMO ambaye kwa sasa yuko nchini kwao Ivory Coast kwa ajili ya matibabu hakufanikiwa kucheza mchezo wowote wa mashindano tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba imefanya hatua hiyo ya kuwataka kuachana na mchezaji huyo inafuatana na nia ya viongozi wa Simba kutafuta nafasi ya kumsajili mchezaji mwingine atakayeziba pengo lake hapo mwezi Januari katika dirisha dogo la usajili. Na kwa upande mwingine taarifa zinasema kwamba aidha, katika kuhakikisha uimara wa kikosi, klabu hiyo yenye makazi yake mitaa ya Kariakoo imeanza mazungumzo ya kumuongeza mkataba kiungo raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza kwa sababu ya mkataba wake ambapo tunafahamu unaelekea ukingoni. Kwa hiyo Simba bado wanaendelea kufanya maboresho katika eneo hilo la mawingo. Simba ina thabiti ya kufanikisha mchakato huu haraka, lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa wanasalia na Saido Ntibazonkiza. Ikumbuke Saido Ntibazonkiza alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Geita Gold kwa mkataba wa mwaka mmoja mnamo mwezi Disemba. Vile vile taarifa zinasema kwamba uongozi wa klabu hiyo unatekeleza mikakati ya kusaka beki mwingine wa daraja la kimataifa, lengo kuu likiwa ni kuimarisha safu ya ulinzi hasa baada ya kumpoteza beki mahiri Inonga Baka Varane kutokana na majeraha. Hivi sasa kikosi cha Simba kiko kambini kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mchezo wa African Football League, mchezo unaotarajiwa kuchezwa tarehe 20 mwezi huu pale uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 12 jioni. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ambayo inaripotiwa kwamba Simba watakwenda kuachana na mchezaji AUBIN KRAMO. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuweza kupata majeraha ya mara kwa mara kwa sababu ya goti lake lile, ambapo tunafahamu mchezaji huyu naye pia aisha kwenda hadharani na kukiri kwamba anaumia sana kuto kuichezea Simba. Wakati Simba ikicheza akiwa nje, basi anaumia sana, na taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu kwa upande mwingine atakwenda kuvunjiwa mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini habari njema ni kwamba Saido Ntibazonkiza Godfather anakwenda kuongezewa mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba Watakwenda kuingia katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari kwa ajili ya kusaka nafasi ya beki wa kati ambaye atakwenda kusaidiana zaidi na Che Malone Fondoh sambamba na Henock Inonga Baka Varane. Nenda eneo la comments kama mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Simba kupanga kumwacha AUBIN KRAMO kwa sababu ya majeraha, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya poa sana katika michezo ya kirafiki ambayo Simba wamecheza. Wewe habari hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment uka comment, na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.